Mambo ya Ebola inaendelea kuwa ngumu. Aden Duale anasema kelele za chura hazizuii ng'ombe kunywa maji.
Mujue waziri wa health ule ambaye alitumianga 104 billion Kenya shillings for an open source system ya SHA yenye alisema ni bulletproof. That same one leo alikuwa bunge akisema they do not owe Kenyans any public participation or any platform to give their opinion, advice in regards to their decision as government to accept Ebola patients into this country from the US government.
Under the Public Health Act, we don't need to do public participation. We are not going to consult citizens.
Jesus.
Even members of parliament here, when they fall sick, they rush to their doctor.
Afya yenu ni jukumu yao.
To make sure they get the best treatment. So this epidemic does not require any consultation. Tomorrow, God forbid, if Ebola is found in this country, this house will call me back here to this chair to ask me why are Kenyans dying.
Stupid. Toka hapo wewe.
So before Kenyans die, before Kenyans are infected, we as a government have a moral, constitutional responsibility to protect both Kenyans and other people who are non-Kenyans who live within our border or who transit within our country.
Get out! Toka nje! Toka nje!
Hii ni humble request kutoka kwetu wa Kenya. Mr. President, tuondolee huyu mtu kwa Ministry ya Health, mpeleke hata kwa livestock.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Huyu sioni akitusaidia. Ati hawezi kutuconsult. Hii nchi ni yake ama nchi ni ya ngamia? Tutolee huyu mtu, mpeleke kwa livestock ama kwa sports. Hapa kwa health sioni huyu akitusaidia.
Yaani jamaa wetu amekaa tu chini akakosa kitu ya kutuambia, akaamua kutuambia tu upuzi. Ati nchi ya Umarekani, Donald Trump, hiyo serikali ya nini ya US iliomba Kenya usaidizi ya kuweka kutoa ugonjwa huko kuleta hapa quarantine pale Laikipia.
Kenyans, come with me. Kenyans, follow me. Since land has finished in the US, because from what I am hearing now, it seems there is no land again in the US. US people don't have land. That is why they want to borrow land in Kenya and build a facility where they want to quarantine Americans who has been exposed to Ebola.
Jesus.
In Congo and in Uganda, they want to borrow land from Kenyans to build facility that will accommodate Americans that has been exposed to Ebola.
Hey!
They don't have land in the US. No land.
How? Ya, ndio, alikuomba. Ulituuliza. Haukutuuliza. Uli press tu okay, si ndio?
Nauliza rais, si uchukua watu wa Ebola weke State House.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Why don't you take Ebola in your State House? Hata msisi hata rais saa akipeleka Ebola State House ashikwe na Ebola akufie huko, we have no problem.
Tutakuwa safe. Hii Kenya msipochunga 2027 Ebola itawaua nyinyi wote, mubakishe William Ruto peke yake.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Game over.
Nyinyi mnanisikia? Nyinyi mnanisikia? Mutakufa.
Hawa watu kwani wanatuonanga aje? Wanatuonanga aje?
Kwani disaster ni president anazileta? Yeye ndo analeta Ebola? Eh? Ama mnataka kuniambia Ebola inaweza wekwa ikuwe disaster mwaka mzima? Halo? Ama ni corona atarudisha?
Kenya ni kwetu na hatutapangwa. Tutapangana na Ruto hapa kwa hapa. Anatu Kama kuna wenye wanakufa, kuna wenye wanabaki watapambana na yeye. Hatutabembeleza punda kwa mteremko.
Haya ya salale.
Hii maneno ya disaster pia yeye anabahatisha na amewashtua, mmeingia hiyo baridi. Wacha sign hiyo disaster yake tuone kama kutakuwa na disaster. Ile disaster iko ni yeye anaenda home.
Wewe ni one term, upende usipende. Wewe ni one term.
Oh my God.
Nasema wewe ni one term.
Ruto, tunakupea warning. Usijaribu kutoka hapo. Sisi tuko na wewe. Watu wengine wanapiga kelele hii ndogo ndogo hapa hii. Wakati Ruto ataapishwa, hamutawaona hapa. Wanasema tu atatoka, atatoka. Ukiuliza mtu wa one term na utamtoa namna gani?
Upende usipende. We will not allow you. We will not allow you. What we are saying is that we want a healthy nation and not to joke with the lives of our children, of our generation, in the name of quarantine. One term.
In all over other countries, is only in Kenya, SHA is not even working and yet we can handle Ebola. Aro, Americans themselves, they are chasing away their own citizen, and yet Kenya juu tuko na tamaa ya pesa, we are receiving them. Wakuja waharie huku.
Hey, hey. Hey. My lord, mumeichambua guys. Hey, muko karibu page 50. Hapana. No.
Must go, must come, must do whatever. That's the beauty of democracy. You can say whatever you want. You can chant whatever you want. One term, Kasongo and all the others.
Ruto si kama Jesus.
Hii ujinga yao wazee wapeleke uzee yao makwao. Hamutatuletea ujinga kama sisi Gen Z.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika?
Mtatuachisha ujinga. Si ndio kwani? Ala, mimi sijazeeka kama Oburu.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.